Anayeingia sasa ni President Kingston. Anayeingia sasa ni President Kingston, ameamuka ndio kulauka. Saa 7 imebakisha ndio umeamuka saa hii Kingston. Na mgwaja. Mshana na unakuja kama umefanya hivi masho. Oh, jua vile umelala. Jua vile ulilala kama umeshoka. Ile kazi mingi inakuwa kwa hii nyumba hii, kazi ya PS. Kazi ya PS ingekuwa inamalipa. Yeah? Mngekuwa sahi mshaninunulia ka 60 by 100 na hapa leo nilikuwa nimejenga nyumba yangu nimesimamisha kimansion hivyo. Wakubwa hawa. Unakuja vile umelala. Hey, Kingston. Oh, nimekupikia chai na tumayai, nimekushamshia. Unakula ngapi mayai? 6. Nimekushamshia hiyo, nimekupikia tu dry fly. Kuna tu fly hapo, mkate ndio hii ticket, kuna pizza kwa flinch, kuna juice nimekubredia. Anything you want. President Uhuru Kenyatta ndio umeamuka.
Swadakta, ndo hivyo mnavyomtambua Brenda Jones, President Kingston. Siku hizi iwapo kuna wafuasi mitandaoni, wewe si kitu, na imeonekana zaidi hata kwa mabinti kujitokeza kwa kila namna ili waweze kufahamika. Lakini kinachojitokeza lalama na lawama ni kwamba siku hizi mabinti wako tayari hata kutumika vibaya ama wanatumika vibaya bila wao kutaka ili wawe maarufu, haswa katika tasnia ya uigizaji, sanaa kwa ujumla. Ndio maana leo nimeamua tulivalie njuga hili la mabinti na sanaa, kwa nini watumike vibaya? Lakini tunayemwangazia zaidi leo katika kisa changu ni Brenda Jones katika muda usio mrefu, ila kwa sasa hebu tufahamu wageni ni nani na nani watatusaidia kulibabadua hili. Mgeni wetu wa kwanza ambaye tuko naye studioni ni Brenda Jones mwenyewe ambaye ni mwigizaji na mcheshi. Unamfahamu zaidi kama President Kingston katika vichekesho vyake. Si yeye peke yake, tuko pia na Benjamin Okoth ambaye unamfahamu zaidi kama Benali, ni mwendesha kipindi cha Vibe na Benali. Amehoji mabinti zaidi ya 50 kufikia sasa walio na simulizi zao mbalimbali za kutumiwa vibaya katika sanaa. Atatujuza mengi. Evelyn Ogendo ni mwana saikolojia wa shirika la Rudi Usome Kenya kutetea mabinti haki zao haswa wanaokwenda shule. Karibuni sana wageni wangu na asanteni kwa kufika kwenye Kimasomaso.
Asante.
Tuko pia na Kadzo Ndundi ambaye ni mshauri huyu wa familia, atakuwa anajua mengi zaidi kutufahamisha kuhusiana na mabinti katika karne hii ya 21 wamesimama wapi. Naam, kwenye kisa changu hii leo unamfahamu zaidi kwa vichekesho vyake President Kingston. Ni mcheshi, mwigizaji. Simulizi zake zimeatua mioyo watu wengi kwa kuelezea zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo amepitia hata ubakaji mikononi mwa watu anaowafahamu, lakini zaidi ni mabinti pamoja naye kutumika vibaya wanapotamani kujulikana hata zaidi, si mitandaoni, lakini katika sanaa na tasnia nzima ya uigizaji. Mimi naitwa Lofty Matambo, karibu kwenye Kimasomaso saa nzima sasa hadi mwendo wa saa 5. Swali mitandaoni tunakuhusisha, je, unaona ni kipi ambacho husababisha wasichana kutumika vibaya wanapotaka kujulikana kwenye sanaa? Je, unaona ni sababu gani hufanya wasichana kudhulumiwa ama kutumiwa vibaya wakitaka kuwa maarufu katika tasnia ya uigizaji? Moja kwa moja tuanze na hisia zako Kadzo Ndundi.
Kuna kitu ambacho mimi sipendi. Hakuna aliyeanza tayari akafika kilele. Watu huanza na wakapanda polepole, ukawa hujulikani, ukawa huonekani, mpaka ukaja ukaonekana. Lakini saa hii kuna mambo ambayo hayafai Lofty. Mtu ameanza kuigiza leo, kesho anataka awe maarufu. Hapo kutapita kitu ambacho si kizuri. Na mimi nasema ikiwa ni chako ni chako, hata kikae miaka ya kuhesabu ni chako. Hata kama hujajulikana mwaka huu, we nenda tu kisha utajulikana. Lakini watu wameingia kwa mambo ambayo hayana maana, mpaka anataka aonekane leo na ajulikane leo na asifiwe kesho. Wanafanya mambo ambayo si mazuri katika mitandao, nioneni kila mahali. Yani mpaka saa hii ukiingia katika Facebook basi waogopa kama hapo kuna babako waondoka. Maanake hayo yaliyo humo ndani na Instagram hayana heshima Lofty, hayana hata heshima.
Naam, kabla kupata labda hisia za hawa wachangiaji wengine, nafikiri nimlete kwanza Brenda Jones. Brenda, tumepata kisa chako, lakini labda kufafanua tu kidogo. Hebu tujuze ni vitu gani haswa ambavyo walivipitia, maanake katika kisa pale tumepita juu juu tu, vilivyo kufanya ukashtuka ni kwa nini labda watu uliowapata katika sanaa, katika tasnia wanataka labda ufanye kama binti kwanza kabla uwe maarufu ama upatiwe nafasi ya kuigiza na kadhalika?
I think kitu cha kwanza nilipitia ilikuwa kudharauliwa juu mimi ni msichana. Wanaona ni kama hufai kuwa hapa, wanaona kama comedy ni dunia ya wanaume. Mbona msichana mdogo anakuja kujifanya anajua comedy sana. The next thing that is very ashaming ni sorry, watu wanataka kulala na wewe. Unaambia mtu nataka unisaidie hata niinuke kidogo, nisaidie, nipatie hiyo platform hata nikuwe karibu na wewe. And then kila mwanaume yetu unapatana naye anataka kulala na wewe. Anakuambia kama unataka kujulikana na hawa, kama unataka kazi mahali fulani lazima ulale na mimi ndio nikupeleke hapo. Na mara ya kwanza hiyo ilinitendekea, nilikuwa ndo nimemaliza kidato cha 4. Kufika Nairobi, wanaume wako, msichana mrembo, ni bikra, let me just be honest, yeah.
Walijuaje wewe ni bikra?
Wanajua umetoka high school.
Naam. Naam, naam Brenda.
Hawajui mambo mengi sana. Si kama siku hizi hata wako form 2 na everything goes down.
Ehe, ehe.
Sahii uko after form, at that time after umemaliza kidato cha 4 bado wewe ni msichana mzuri, mrembo, umefika Nairobi, wanapata opportunity. Ya, na ukikataa wanakutukana, wanakudharau, wanasema hautawahi faulu, ati unajua sisi ndio big fish in terms of, sijui kama naelewa.
Kwa industry.
Sisi ndio tunajulikana, so usipolala na sisi hakuna mahali utawahi enda. Mpaka wanakutajia majina za watu.
Brenda labda Brenda, pengine nikuulize swali la kizushi. Je, uliwahi labda kusukumwa katika hili shinikizo ukaamua wacha nilale na mmoja wawili ili nianze mimi hatua zangu katika tasnia hii? Ulishajaribu?
Sijawahi jaribu, because already kama niko high school nilikuwa nafanya hizo vitu lakini shule. So nikifika hapa nilikuwa najua what I want na nilikuwa nimeanza kujipanga, so nilikuwa najua either way I will make it. Even if it's not today, either way siku itafika tu.
Katika kisa chako ulikuwa umetaja pale na pia tumekuona katika visa vingine ukielezea jinsi ambavyo ulishai kupitia ubakaji.
Ndio.
Ilikuwa ni katika hali ya hao watu hata kama wanakujua ili uweze kutafuta unachotaka, iwe ni masomo, ni sanaa, ama ilikuwa ni kwa mazingira tu tofauti?
Ilikuwa tu kwa mazingira tofauti. Nafikiria pia kukuwa nimepitia ubakaji nikiwa mdogo ilikuwa inafanya naogopa wanaume, hata vile niliingia kwa acting na kila kitu. Nilikuwa bado naogopa. Sababu nilianza na TV ndio nikaanza kufanya online comedy. So nilikuwa bado naogopa wanaume even if nilikuwa very confident I'll make it, but nilikuwa naogopa. Yes, I think ilikuwa just different scenarios, yes.
Naam, so, katika kuogopa wanaume manake pia pole sana kwanza kwa tukio lako hilo la ubakaji. Na katika kisa hicho, je, kimekufanya sasa bado unaogopa kufanya kazi na wanaume? Maana ni wengi, mmoja ni Benali tuko naye hapa katika hii tasnia, bado unawaogopa? Maana ni lazima uwe na wao ndo pia usonge mbele, ama sasa umewazoea?
Siwezi sema nimewazoea, lakini nimeweza kukua, what do I say, more cautious na wale watu nafanya kazi na wao. Nikiwa kwa environment ambayo na feel I'm not okay, ni kama simwamini huyu mtu, natoka. Kama mtu kama Benali amenipatia opportunity ya kuzungumzia foundation yangu ambayo nilianza kusaidia wasichana waliobakwa. So kuna wale wanaume ambao unaweza wa trust, unaweza work na wao. Kuna wale ambao wanakuambia kuja kwenye club tukae chini, kuja sijui wapi. For those people I don't do that. I'm still scared, yes, lakini at least nimejua how to work with people.
Shikilia hapo hapo, tunakuja kwako tena uweze kutuelezea. Najua ushafuatwa na mabinti wengi wakakwambia, mimi yule Benali alikuwa ameniambia ananipenda, nikafikiria ndo atanisaidia kunipa interview, kumbe alikuwa anataka tu siku moja na kadhalika. Hapo hapo tunakuja, lakini kwako Evelyn, hisia zako kutokana na visa hivi vya mabinti kutakikana kwamba wajipeane kimwili, kimapenzi ndo waweze kukwea ngazi, ni kwa kujitakia wenyewe ama wanasukumwa na hali ilivyo ngumu katika tasnia hii?
Sijakusikia vizuri.
Nauliza Evelyn, visa hivi vya hawa mabinti kwamba wanatakikana wajipeane ama wanajitokeza kulalamika kwamba waliombwa kwamba wajipeane ndio wajulikane, ni kwa kupenda kwao ama ni hali ngumu ya tasnia hii ya uigizaji na sanaa?
Yeah.
Lakini mwanzo mi vile naweza taka kusema mara ya kwanza hata hawa wasanii hawa wenye wanataka kuwa maarufu wa baadaye, wakati nyingi wao wenyewe wako willing kufanya mambo nyingi sana, lakini sasa hiyo mambo wako willing kufanya huwa wanataka audience.
Wenyewe wanataka.
Unajua kuna ile umetoka, tuseme kama vile Brenda amesema, umetoka high school.
Aha.
Ukishatoka high school unaona sijaenda maybe university, sijaenda college, sijaenda nini. Sasa kama ni hizo comedy zako we mwenyewe unajichukulia hizo comedy, hizo comedy ndio zitakupatia umaarufu one, na itakupatia like your source of income.
Aha.
So inakuja inaleta some kind of desperation which yenye inawafanya wanafanya hayo mambo yote, kwa sababu hata isipokuwa hii mambo ya media, isipokuwa mambo ya usanii, isipokuwa mambo ya nini, hii mambo ya sexual harassment iko kwa kila field currently in the current Kenya today we are living. So wewe mwenyewe ni vile wewe mwenyewe utajichukulia, kwa sababu kila field, kila mahali pale utakaye join, isikuwa usanii, ikuwe nini, ikuwe hii mambo ya modeling, ikuwe nini, kuna sexual harassment kila mahali. Na kwa sababu wale wana sexually harassed, wengine they usually so willing.
Evelina. Aha. Naam.
So kuna wale wenye hawako willing kama Brenda, kuna wale wenye wako willing kama wengine hapo wenye hawataki kuzungumza. La sasa unapata wale wenye hawako willing wanadhulumiwa kwa sababu hiyo namba yenye wako willing iko juu kuzidi ile yenye wenye hawako willing.
Ah. Naam, asante Evelyn.
Sasa ndio maana
Evelina, shikilia hapo hapo, wacha nitakuja kwako zaidi utueleze kwa nini unahisi kwamba ni mabinti wenyewe ndo wanaotaka, lakini nimlete Benali ama Benjamin. Wewe ni mtayarishaji wa vipindi Benali, na Brenda ni mmoja ambaye umewahoji na wengine wengi pia wamepitia katika kipindi chako cha Vibe na Benali. Umepata visa aina gani vya wasichana ambao wamepitia kubakwa, kujipeana wenyewe ili wawe maarufu?
Lofty, hilo swali ni ngumu, sitaenda directly kwa how many, but the answer that I can give you is, especially kwa sababu tunaongelea mambo ya entertainment ya Kenya, tunasema ya kwamba right now, Lofty, kama msichana, we have like 90% of girls. 90% of girls cannot make it in the media because there are things that are demanded of them that they are not willing to give. So we cannot sit and say kuna wale wako willing na kuna wale hawako willing. It's not about that. It's about umetoa mziki, you are a lady, unaimba. The first thing that Lofty Matambo kama presenter anataka kuona, je, huyo msichana ni mweupe, ni ako na shape, huyu msichana ako how old? The industry right now, the Kenyan DJs right now, gospel and a bit of secular, but let me speak of gospel. I can tell you that the percentage of ladies that I've talked to huwa wanasema the guys want something, whether you like it or not, whether you are, as long as you are single, you are done. Kama haujaolewa and probably your husband is not a DJ, you are going to deal with men, whether you jump up, whether you are born again, whether umebatizwa mara saba, the moment you are a lady and you can sing and uko na shape na wewe ni mweupe, you are done if you are not married.
Now,
That is how it is, 90%.
Benali, unanishtua sana unavyozungumza, ni kumaanisha kwamba tasnia imeoza hii ama ni namna gani?
Yes.
Manake ukisema ni kama ni wasichana ndo wanajileta wenyewe namna hiyo ama ni vipi?
Hamna kusema wasichana wamejileta, manake ni kupe example ya media house. Niko na marafiki wako kwenye media houses na wanaingianga internship, ndio upate ukuwe editor ama ukuje ukuwe maybe presenter, lazima upitie internship. So kuna mali ningefanya interview, sijui kama ningekuwa hapa, manake sina pesa ya kujiprotect, lakini there is a media house that nimepata a lot of information that ukimaliza internship, kama baba yako sio mmoja wa wakubwa kwa hiyo kampuni, either upeane ama uende nyumbani. So Hata ukuwe na nini. Imagine like umemaliza course, umemaliza training, then now you're just joining, for example, KTN. I don't know, I didn't get the story from there, but useme you are joining KTN, umalize your internship ya miezi 3, then ndio upate kazi sasa, you are very good at it, utasikia nipatie. So ukikataa utasikia hey, sarcastically like, yani we msichana na hiyo urembo yote, it's going to waste. Yeah? It's just going to go.
So urembo unafaa kutumiwa vipi kwani Benali? Urembo shikilia hapo hapo, wacha tumsikie Bikazo anasema nini, maana mimi amenishtua sana Benali, na ni sauti ambayo najua inawasilisha na kuwakilisha kauli za wengi ambao wamejionea mambo yanayofanyika katika tasnia hizi za si uigizaji lakini sanaa kwa ujumla, na hata utangazaji ametaja Kadzo. Je, unahisi kwamba wasichana wanajipeana wenyewe ama tatizo ni watu walio kwenye industry kama inavyotajwa ama tasnia hii waliotangulia mbele, haswa wengi wanaume
Unajua kama vile alivyosema Benali, Benali nimefanya kazi na yeye na nimetembea na yeye namjua. Lakini vile alivyosema si uongo Lofty. Vile alivyosema ni ukweli. Yaani mpaka wanaume wengine hawawatongozi, ni hao wenyewe wanajitongozesha.
au wasichana?
Hao wasichana. Kuna kitu kinaendelea mimi sikipendi. Mjukuu wangu mmoja anasema anatafuta wife material.
Na mjukuu wako yupi huyo?
Ameenda amewaleta wanawake. Sasa ngoja nikwambie. Ikiwa kweli wewe ni mwanamke, mtoto uliyefundwa na babako na mamako, huwezi enda kujinadi hati utafutwe hati uolewe. Mwanamume atakutafuta yeye mwenyewe na aseme ni huyu. Sasa we niambie, wamekondanikwa zaidi ya 10.
Unazungumzia Eric Omondi kwenye mitandao labda?
Halafu sasa kwa mitandao Eric Omondi sasa hii anatafuta wife material. Na huyo wife material ya wale wasichana alionao hayuko hata mmoja pale bibi, na kama ananitazama namwambia kabisa, mjukuu wangu hao ulionao wacha wakutie hasara, na hapo hakuna mkeo.
Unajuaje hayupo we Kadzo?
Mkeo niko naye mimi, njoo nikupe mke uoe.
Kwa hivyo unasema wale wasichana wanajianika vibaya
Lakini hapo hakuna. Mwanamke mzuri ni yule ambaye yuatafutwa, na ndio maana vizuri havipatikani, vinatafutwa kwa gharama. Sasa wewe ukijianika hivyo ndo manake nini? Havina maana. Ati natafuta internship. Wengine wenza, yani mtu hata alifeli hiyo interview, lakini kwa sababu ya amplifier yake anaandikwa yeye na aliyepasi anaondolewa.
Aliyepasi hana amplifier.
Tabia mbovu ambayo haina maana, alafu baadaye mnasema mlibakwa, wengine hamkubakwa, mlifanya nyinyi wenyewe mkabakwa. Umekuja studio masaa yameisha, rudi nyumbani. Kama haikukufanyikia leo riziki kesho pia utapata. Huyu amesema vizuri sana. Mimi nilipotoka form 4 kila mmoja alijua basi tomato imeiva hii, kitunguu ndio hichi, bado tukarange. Lakini kwa kuwa mwenyewe alijisimamisha akasema sitaki, sina haja nayo, maana Mungu atanipa. Lakini sisi hata speaker haziendi, lakini tung'ang'ana nazo, hati natetemesha nionekane, natetemesha nionekane. Tabia mbovu ambazo hazina maana chochote. Kidali poka laleni nacho. Vitu vingine nyinyi wasichana tunafanya mpaka sisi wanawake tunaaibika.
Kadzo.
Havina maana Lofty. Ndio maana ukiniona leo ninakasirika. Kwa sababu gani? Aibu ambazo sisi wenyewe wanawake saa nyingine tunajiletea, halafu baadaye unataka ulalamikiwe. Ulalamikiwe na nani?
Aya, asante.
Ikiwa ni wakusaidiwa utasaidiwa.
Asante Kadzo.
Maiti yenyewe hufa haina hata shilingi, na ikachangiwa ikaenda kwao.
Aya. Haya, asante Kadzo. Umemuita Brenda Jones kwamba ni tomato iliyokuja Nairobi ikiwa imeiva. Ni kitunguu tu kilihitajika, lakini Brenda utakuja kutuambia hisia zako ni zipi, manake umaarufu unatafutwa kwingi, na Bikazo amelalamikia ile swala la mabinti kujitokeza wife material. Nafikiri njia moja kwa maarufu. Wewe unasemaje, unaweza kuingia kwenye shindano lile katika muda usio kwa mrefu? Tuchukue pumziko, lakini twakuuliza mitandaoni, je, unaona ni sababu gani huwafanya mabinti kutumiwa vibaya haswa kingono ili kuwa maarufu katika tasnia ya uigizaji na sanaa kwa ujumla? Sema nasi @LoftyMatambo, @KTN News, tumia alama ya reli ya kimasomaso. Mzito huu mdahalo, lakini naja kutamatisha. Usiende mbali, tutachukua pumziko. Mabinti na sanaa ndo hoja leo.